Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Yes, mambo vipi mda wa soka? Hii ni Winner Media. Asante kama utakuwa tayari umeshabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ya Winner Media. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu punde tu tunapoziweka katika chaneli yako hii ya Winner Media. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuitazama chaneli yako hii ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi tena kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za michezo, kitu rahisi kabisa ambacho wewe unapaswa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu za michezo tunapoziweka tu moja kwa moja kupitia chaneli yako hii ya Winner Media. Fanya hivyo sasa, muda wangu wa soka, ili wa kwanza kujipatia taarifa za michezo popote ulipo hapa duniani. E bwana, unafahamu ubora wa timu ya soka wa Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa Premier League na mabingwa wapya wa Mapinduzi mara nne mfululizo mpaka sasa, wao ndo mabingwa watetezi wa Premier League hapa nchini Tanzania na washiriki pekee wa kimataifa wanashiriki katika kombe la African Federation Cup, na ndiyo timu ambayo inaiwakilisha Tanzania chini ya kocha Pablo Franco. Timu ya soka Simba Sports Club kwa sasa wamekuwa hawana msimu mzuri la kutokana na mapitio ambayo wanapitia. Juzi tu wameweza kupoteza dhidi ya Mbeya City, na hata mashabiki zao huwa wanalalamika sana kutokana na jinsi walivyoizoea timu ya soka Simba Sports Club wanapokuwa uwanjani, na msimu huu kama kidogo wameweza kushuka, lakini hiyo sio sababu ya kuifanya timu ya soka Simba Sports Club kuendelea kufanya vizuri na kuwa miongoni mwa klabu bora kabisa hapa nchini Tanzania. Sasa unaambiwa kocha wa Simba Sports Club, hapa si mwingine namzungumzia Pablo, ameweza kutangaza kuachana au kuwatema mastreka wa klabu hiyo. Hapa si mwingine namzungumzia team captain John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Prince Mugalu kutokana na kutomlizisha na viwango vyao. Unaambiwa Pablo ameweza kuongea na uongozi wa klabu ya soka Simba Sports Club ili kuweza kuachana na mastreka hao kutokana na kutompa kile ambacho yeye anataka. Pablo ameweza kuzungumza hilo na kuweza kutaka kuachana na mastreka hao ili kuweza kutafuta mastreka wengine ambao wana uchu wa magoli ili kuweza kuifanikisha timu ya soka Simba Sports Club kufikia malengo. Unaambiwa mpaka sasa timu ya soka Simba Sports Club katika nafasi ya ulinzi wanafanya vizuri, viungo pia wako vizuri, lakini tatizo limekuwa katika safu ya ushambuliaji na timu imekuwa inafanya vibaya kwa sasa, na juzi tu wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City na mastreka wao walikuwa wamekosa magoli mengi. Sasa kitendo hicho kimemfanya kocha Pablo kuweza kutaka kuachana kabisa na wachezaji hawa watatu. Hapa si mwingine namzungumzia John Raphael Bocco, namzungumzia Meddie Kagere pamoja na Prince Mugalu ili aweze kutafuta washambuliaji wengine ambao wana uchu na magoli. Pablo ameutaka uongozi wa klabu ya Simba Sports Club kuweza kusitisha mikataba kwa mastreka hawa watatu na kuweza kutafuta wachezaji wengine msimu huu ujao wa usajili, kutokana na mastreka hawa kutokuwa na kiwango kizuri na kutokuwa na msaada kwa sasa katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, na kuweza kusababisha timu hiyo kuweza kuondoka katika mechi kwa kuto kufunga na kukosa magoli mengi. Sasa kitendo hicho kimeweza kumkera kocha Pablo na kutaka kuachana kabisa na mastreka hao na kwenda kuingia sokoni kutafuta wachezaji wapya ili waweze kuisaidia timu ya soka Simba Sports Club. Kama unavyojua, timu ya soka Simba Sports Club ndio washiriki pekee wa kimataifa ambao wanaiwakilisha nchi hii katika Federation Cup. Sasa unaambiwa kocha Pablo amekuwa na mashaka na wachezaji wake hawa watatu ambao ndio wachezaji tegemezi. Sasa anaona bora kuachana nao na kwenda sokoni kutafuta wachezaji wapya ili kuweza kuifanya timu ya soka Simba Sports Club kurejea katika ubora wake ule ambao Simba wengi wanafahamu. Sasa Pablo anasisitiza uongozi wa Simba Sports Club kuweza Kuvunja mkataba na mastreka hawa na kuenda kutafuta mastreka wengine wapya. Hapa si wengine, namzungumzia John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Prince Mugalu kutokana na kutokuwa na msimu mzuri kwa sasa. Unaambiwa Simba mpaka sasa wamekuwa hawana mastreka wale wenye uchu wa magori. Sasa Pablo anaona kama ni tatizo na anataka kuachana na mastreka hao. Ulikuwa na mimi Prince Mtiara na hii ni